Mwanamuziki Benson anayetambulika kwa ngoma yake Hauzimi, siku ya jana alifua na mwanae, amezikwa siku ya leo. Kwa ambao mlikuwa hamumfahamu, Benson alikuwa na mwanamke ambaye amedumu naye kwa miaka 7. Hapa anatupa story kwa kifupi.
Mke wangu, kwa watu ambao wamfahamu, mke wangu anaitwa Chichi. Jina lake kabisa anaitwa Petronila Mkwawa. Ni mwanamke wangu ambaye nimeishi naye miaka mingi sana. Tangia kipindi hicho ambacho na haso nacheza ngoma, kipindi hicho ambacho naimba kwenye maukumbi, kipindi ambacho nafanya naye kazi ya Escape One. Mwanamke ambaye nimehaso naye na ni yule mwanamke ambaye yupo kwenye video ya Hauzimi. Ndio mwanamke wangu ambaye kwa naye sasa hivi nafikiri tumekaa naye takriban miaka 7 sasa. Mpaka tumefanikiwa hivi kupata mtoto, na bahati mbaya ndio hivyo Mungu kampenda zaidi.
Na ni kipi kilipelekea kifo cha mtoto?
Alijifungua kabla ya muda. Alijifungua kabla ya muda, so akawa chini ya uangalizi wa madaktari. Amekaa nafikiri alijifungua tarehe 10. So jana saa 9 ndo alifariki. Alivyojifungua alikuwa mzima anaendelea vizuri tu, lakini tatizo mama maziwa alikuwa hayatoki. So baadaye maziwa akawa anatoka, akawa anaendelea kumnyonyesha kama kawaida. Lakini jana wakati sasa anaenda kumnyonyesha saa 12 ndo anamkuta mtoto ameshafariki. So bado sijafuatilia ni chanzo kabisa, so ni nini. Ya mazishi ndo sasa hivi tuko hapa tunaelekea kumpumzisha. Tushafanya taratibu zote, so hapa tunaelekea makaburini kumpumzisha.
Na je, vipi hali ya mama wa mtoto kwa sasa?
Mama anaendelea vizuri, kwa sometimes pressure inapanda inashuka, lakini naamini atakuwa poa. Bado yuko hospitali Muhimbili. Kikubwa nashukuru sana watu wote ambao wamenisupport kuanzia mwanzo mwanamke wangu alivyoumwa na uchungu. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Rose Ndauka kwa sababu amejitoa sana kuanzia kwenye ujauzito mpaka kwenye uchungu anauma mpaka sasa hivi. Kiukweli nimshukuru sana, nishukuru sana na management yangu ya Hafi Entertainment. Nishukuru sana THT, nishukuru sana watu wote ambao walikuwa wananisupport kuanzia mwanzo. Nishukuru babangu na mamangu na upande wa Chichi pia. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wote ambao wameweza kunisupport kwa namna moja au nyingine.